African Portland Cement. The last time I was with His Excellency himself, he told me he will call a meeting of the leaders of Machakos, including me, so that we can discuss these issues. That notwithstanding, we are alive to the fact that on the 9th of October 2023, the Environment and Land Court in Machakos struck out the case that had been filed by Aimi ma Lukenya. Na Aimi ma Lukenya now. East African Portland Cement Company Limited proceeded with the demolitions without express court order to that effect. And not East African Portland, East African Portland and the railway. East African Portland waliuzia railway. Railway sijui kapatia kina nani. Hata hiyo shamba tunataka kujua ni kina nani hao walipatiwa hiyo shamba. We are concerned why there was such a rush to demolish, yet there has been substantive restraint for the last 10 years. President Kibaki was there. President Uhuru was there. And our people remained there. Why is it now that our people are being evicted? We have thus instructed our lawyers through the office of the county attorney to have the orders striking out in the suit reversed through an appeal. And we are going to be enjoined in that case as Machakos County government. We have also, sorry, the law allows the county government to be enjoined in court cases where the government has interest. And in East African Portland Cement, we have interest. And this is one of such cases. This will ensure that as government, we can articulate the position of the government and protect the interest of Aimi ma Lukenya for and on behalf of the people of Machakos. Mbaitũ, ĩvinda ya Mũkamba kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe nĩwĩkie ata? Nĩwĩkie ata? Baba andũ matũkima mayasya atĩ wia maetie asikali mausũsya kũu. Mokie mausũsya asikali kũu mendani tũme andũ makwa vau maimakoawe ndi mũtumanu na nditũma andũ makwa vau maimakoawe. Nĩmeaĩ kembwa nĩmesĩ ithyĩ ithi nĩmasiĩsĩ metele ithyĩ tĩthi maunĩ na nĩtĩsĩ kũneena na Ngai na tamanenga mĩthenya mũonza Ngai asũngĩe mĩthenya yĩana Ngai eke ata nũndũ takwa nyie ta gavana wa Masakũ nĩnĩneenie na president kwacha na namũtavya kĩla kĩendee, namũtavya kĩla kĩendee, ambĩa nũkũsisya, ambĩa nũkũsisya ona tinena oyu nyũmba sya andũ no siendee na ĩkata na kuomboa. Ithyĩ ta county government ya Masakũ tiye na thĩna na serikali ya Ruto, lakini ũmũnthĩ twĩ na thĩna nayo nĩkĩ? Nũndũ andũ ma Masakũ nĩmo mekũũmĩa. Ve ĩvinda yĩvikaa mũtongoi akaũngama na andũ make na mbaitũ nĩmũtavya ne kanisa yĩvaa yũngama na andũ makwa. Nĩtakwatania yũngama na andũ ma kyaũ makwa nũndũ meosa Portland, mosa Portland ĩla ĩngĩ moke mose vaa Masakũ ona kuya Matũngũlũ kwĩ ona kaũ mekwenda kwosa mũũnda witũ. Mbaitũ tũkatindia ũndũ ũmwe ĩkanisa mũivoye, ĩkanisa tũvoye nũndũ ĩvinda ya ũvoya nĩyĩkie ata? Ĩvinda ya ũvoya nĩyĩkie ata? Na nĩsĩ tavoya Ngai ndaema kwĩw'a. Nĩmwĩsĩ I'm a very sober minded person, nĩmwĩsĩ ndi maũndũ maingĩ, lakini vau nĩvikiwe mwiso. Nĩũnenga andũ ndaĩa namo maia mokũnenga kyaũ ndaĩa. Nye vau nĩvikiwe Mheshimiwa Ruto, I want to tell His Excellency, you are talking about bottoms up. You talked about taking care of these people who are down here. What is happening now that the same people are the hao watu, the same same people ndio unawaumiza. Why are you doing that? Mimi niliongea na wewe leo asubuhi na ukaniambia vizuri utaangalia. Tukiendelea kuongea hivi, watu wetu wamefukuzwa, makanisa 5 yameangushwa, shule 3 zimeangushwa. El Nino ndio hiyo, ni mtihani ndio hiyo inakuja. Why is it that you're doing that to us? Na nyendie nonena keka ni kwoo niwitikila kiu kikike. Kama ni kwako Mheshimiwa Ruto, wewe ungekubali hiyo ifanyike? Nyene ndo mwia ikanisa mwiva na ni mwisi ni mundu wa Mungu, but muyaona metho makwa akamaithia muyamwona, lakini akamaithia akaithia metho makwa nundu andu makwa mayumia mana, andu makwa mayumia mana. No, we cannot allow that. We cannot allow you to bring down churches. We cannot allow you. We cannot allow that. Na namwe akembea kanisa ni wendete Ngai, endai mutulie Ngai, endai mutulie ndu. Ngai anene na mundu asante kaimamu athime. I want to take this opportunity to welcome His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
You know, you almost make us cry, all of us. Yeah, tafadhali mapasta simameni peke yenu, wengine tuketi, we want to see the pastors. Mahali mulipo msimame. I don't know whether, hebu inueni mkono tu. Really, this is the clergy, or part of the clergy in Machakos. Both the churches and the mosques. Ketini tafadhali. Kwanza salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Raila Odinga, amefika Kitui. We were supposed to meet in the homecoming ceremony of Senator of Kitui, Senator Wambua, and all was there. He called to say Raila is almost there. I briefed him in the morning what has happened in Mavoko and apparently continues to happen is an aggression against the sovereign will of the Kenyan people. Politics aside, this is a crime against humanity. Mara nyingi mimi mwenyewe nimefika pale, hata Gavana Sonko anatoka kwa, ameniambia anatoka mahali aliko huko upande wa North Coast, anakuja pia kwa pamoja na watu wetu. Nimewahi kukutana na watu pale, tunaongea juu ya sio Wakamba peke yao, lakini Wakenya wanaoishi Mavoko, jamii zote, karibu jamii zote, yapata watu zaidi ya 20,000. Nimekuja na helikopta hii nikaona, nikaenda low kabisa niangalie, na nimeona uharibifu mkubwa ambao umefanyika pale, na ambao hata wakati umekuwa pale utaona matrakta ya NYS wale yako kazini. Kwa hivyo Governor Wavinya, pole, we can understand this is a mother's pain, but it is also a pain for every father na kila mkaaji wa Machakos, na sio tu Machakos, bali pia Kenya nzima. Bishop Kababu, the other day I was quoting the words in Second Kings, no, First Kings chapter 18 at verse 21. Church, no, you don't even have to stand. You know you can't stand because you stand in the gate. Kwa hivyo afadhali uketi. Those words in the book of Kings chapter 18, chapter number 18 and verse 21. Kulikuwa na mabishano pale. Prophet Elijah had to stand up and ask. Unakumbuka ile Baal walikuja pale manabii wa uongo idadi yao 450, na the people are divided between serving Baal, Shetani, or the God of Israel. Prophet Elijah stood firmly and he said, if the Lord is God, then serve him. If it is Baal, serve him as well. I'm talking this straight to the church in this country. The church in Kenya. Unless you want us to talk of the remnant of the church, the church in this country. If the Lord be God, then serve him. You don't serve a human being, because a human being will let you down. We are here today because of what one will call an executive order. Pale hapaingiliki. Gavana akienda pale atapigwa tear gas. Tumewacha waheshimiwa wabunge wote wa Machakos, Mheshimiwa Mbui, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Mwana Mule. Mmeona seneta amekuja hapa, tuliagana vile gavana amesema wajaribu angalau waende wapelekee watoto chakula, na yeye gavana aje aongee na nyinyi, na wote wamekubaliana kutoka sasa kwenda mbele, hakuna kiongozi wa kaunti hii ama Ukambani ataongea na sauti tofauti. All of us must speak in one voice, na kila mtu aweke kando mahitaji yake, tuangalie, tuseme if the Lord is God, we are going to serve him. Sasa nimekuwa nikihusika karibu sana na mambo haya, na mimi nilikuwa nimesema partner wangu wa law firm aingilie mambo haya, akaingilia, client akiwa Ivy Makilongo. There was a plaint that was filed in Machakos, additional to others that have been there. Ni nyingi, makesi hayo ni mengi, watu wakijaribu kujimudu kutetea haki zao, na vile wakili alikuwa ameongea na clients wake Ivy Makilongo ni wajaribu kufanya amended plaint, yaani yale mashtaka yawe amended to be in concurrence with the others. That is what the judge here. Mimi naamini judge hapa, I don't even want to know his name, aliamrishwa na executive a strike out, badala ya kustrike the application which was before him, which was that of an amended plaint, he struck off the whole case. That does not happen. I am a senior counsel. You cannot do that. That is serious miscarriage of justice. Na ndio naona rais akisema kwamba wamepatiwa idhini na mahakama. Alipata hiyo briefing lini? Mambo ilifanyika na vile gavana amesema, the decent thing ni kupatia watu notice in writing, sio kuleta mabulldozer usiku, watoto wamelala, hata wameanza demolition jana. It is a sorry state. Yani, that picture is comparable with what is happening in the Gaza region. Mambo haya ni ajabu kabisa. So, if the Lord be God, let us serve him. Na tunasema na sauti moja from Machakos, governor's office. What is going on must stop now. At least isimamishwe and let people sit. Kwanza waombe kanisa msamaha. Because if you don't repent, my friend, you know there's such a thing as an unforgivable sin. Hey, you can't do this. This is not right. Na umesikia hata Bishop mwenyewe anajua mpaka wa eneo hili ulianza Museum Hill.
Wakamba wamekuwa watu wa roho safi, they welcome everybody. Wakati kiliumana 2007, 2008, Rift Valley kulikuwa akukaliki, jamii wa Kikuyu wakimalizwa na jamii ya Wakalenjin ukiumana kule kwingineko kikaumana Nairobi, watu walikimbia Machakos. Machakos was the peace town. Na hata wa South Sudan, watu wa Southern Sudan, watu wa Mwesi wanaita Machakos Protocol. Hapa ndipo uhuru wa South Sudan ulipatikana kutoka hapa Machakos. Ujipigie makofi. Because of the Garden Hotel walikaa hapa wakaelewana on the key issue. Kumbe sasa Machakos wenye kutafutia dunia amani wanaonekana kao wao pengine anything can happen and anything goes for them. Netwe you City ya Nairobi andu maumie Ilovi matheete Masaku. Gavana wa kinya vau nutethesya andu maitu na Ngai akakwathima. You have to say no. Land is devolved. It is not a national government thing. Maybe the National Land Commission hapa na pale. But when the lease for East African Portland Cement ran out, land reverted to Machakos County Government. Kwa hivyo huwezi kufanya mambo ya ardhi hapa bila kumhusisha gavana wa Machakos. Baitu italiano, italiano. Sasa wewe kaa waje kutafuta. Because you have been very gentle. Sometimes nasema gavana Wavinya ameenda anawakumbatia hawa because alikuwa anatafutia watoto yake. Si namna hiyo? Lakini mwegondo ane noto kubadhiwa. Onesa utuma tuweza kuyema. MCAs, please, can you stand up? We also want you to speak with one voice. Hebu inueni mikono tu muonekane. Majority leader wenzako, majority whip, tuwapigie makofi. Bila kujali hata umetoka chama gani, your land is Machakos. Si namna hiyo? Ketini, ketini. Na nundu no vakanisa mbenoze gavana Lenku ni mwene wa senator wa Kitui, nendai kanamba itu mumane tuimwe kosi yenyu itikauye une weke kama kanisani na Yesu ula tuthaithaa na ethayo na ndabuthaua na ndekihima yo is going to stand in the gap. I believe he will. And we must therefore be fearless and very strong. We are sending a message. Stop the nonsense. Stop the eviction. It is a crime against humanity. Mvua ikianza kesho watoto watalala wapi? And worse, because askari ni kufuata amri, ati viongozi, governor akitaka kwenda hapa atapigwa tear gas. Nikitaka hapa governor, I want you to mobilize the whole church and all the leaders, mwende mupigwe tear gas mkipelekea watoto chakula. Because watoto watakula nini? Waheshimiwa wametangulia. Wakipigwa tear gas, msife moyo. Na nyinyi wafuata, na you might find the whole country coming to stand with you. By the way, the whole country will stand with the people of Machakos. Kwa hivyo mimi nataka nikome hapo. And I say this matter will be canvassed if need be to the highest court in the land, up to the Supreme Court. And Governor, you have to assemble that team led by the county attorney. Let the county, that is a proper thing. Machakos County should be enjoined to the proceedings, and let the judiciary also refuse to receive instructions from the executive. I'm a lawyer. I know Justice Odunga was here. You could not direct Justice Odunga to do injustice to the people. And absolutely right, Bishop Kababu. Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. This is a real threat. He's paraphrasing. Was it Martin Luther King? Yes. Kumba itu, tunga mei, tuizi kananga iya pamwe na itu. Na mwene ngamwanya, I want you to continue, Governor, with your people. Thank you so much for standing so strong. I just want to hear from today nothing but unity of purpose in Machakos, in Kitui, because the people of Kitui are going to stand in solidarity with you, in Makueni. Na mwenzanu mama Makueni, nita mama boko. Mana maandamano, mana mstari wambe. Na ba mwenzana kama itu no mabeba sia mataili meza pozo me kwendeni.
Onthe manale kindo nondo akinene kila twende si Bomas. Onakwa mugendo ngonangia makofi ndongonangia. Because I met one young man there. Nimepata kijana mmoja akaniambia, umenisaidia, nilikuwa nimewekwa korokoroni, hiyo kesi imetupiliwa mbali, watatupilia mbali. Because this is our country. We may not be shareholders, but we are taxpayers. And we have a right to be served. At least you have a right. You cannot on one say unataka affordable housing na ile 1.5 unatoa ushuru, hutaki hata wananchi wajijengee kidogo. Kiwango yumbia ukeza yumbia membia kabaloto nokwata kaloni. Lakini bishop ukeza kwata that housing levy ni lini na ni lini? When will the Hustler Nation benefit? This is a ploy to continue plundering this nation. And those of us, as much as long as God gives us breath, we shall speak, and we know that the Lord hears. Asanteni sana. Mungu awabariki. Now, nienda tafadhali mwende, hata governor, you don't have to leave your place. Helicopter hiyo vaya, ikalaipo, ende ina na this consultation, and even you, all the hata ministers, kaini. Nobody is going to leave where you are. Because assume this service was on. Etwe bwana, kwa ndege laini. Noinye nguma bani wekana muskari wako. Ule na tie weruto. Ange wosie. Na wewe wailu. Isa ange meka leo, ende me governor tafadhali, you sit, continue.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashangaa ni kama Mheshimiwa Honorable Governor na His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ni kama walikuwa hapa wakitangulia kwanza. Wachungaji, naomba mnipungie mkono. We have got pastors and all pastors formations across the region here. And before you arrive, Your Excellency, we agree.